Ajili ya hili neno, lakini muda wetu mwingi tutaenda ku spend kwenye maombi, then tutakuwa nimemaliza. Bwana apewe sifa. Basi somo letu linaenda na kichwa cha somo kinasema kwamba acha kulia, anza kuamini. Arise and shine. Bwana apewe sifa. Inuka uangaze. Bwana Yesu asifiwe. Acha kulia, acha kulia, anza kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunatambua kwamba kuna nyakati ambazo tunapitia tofauti tofauti katika maisha yetu. Sisi kama vijana, wewe kama binadamu wa kawaida, kuna nyakati ambazo unapitia unaona kabisa huwezi kuvuka. Kuna nyakati ambazo unapitia unaona kwamba hauna msaada sehemu yoyote ile. Kuna nyakati unayopitia unakosa hata mtu wa kumwambia shida yako ili uweze kuvuka katika hiyo hatua. Lakini neno la Mungu leo linakujia linakwambia kwamba acha kulia, anza kuamini. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo katika nyakati zote hizo ambazo unapitia, katika shida yote ile ambayo unapitia, neno la Mungu linakujia siku ya leo linakwambia kwamba acha kulia, anza kuamini. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Basi tutakuwa na masomo baadhi na watumishi watanisaidia kusoma ili tuweze kuenenda na muda. Brother Castro utatusaidia katika kitabu kile cha Yohana Mtakatifu ile sura ya 14 mstari wa kwanza na hata ule wa 4. Dada Miriam utatusaidia katika kile kitabu cha Marko Mtakatifu sura ya 13 mstari wa 31. Brother Paul utatusaidia Mathayo Mtakatifu, Injili ya Mathayo Mtakatifu sura ya 7 mstari wa 7 na hata ule wa 8. Kaka Enoki utatusaidia katika kile kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 11 mstari wa 28. Naisi Msaki utatusaidia katika kile kitabu cha Nabii Isaya sura ya 41 mstari wa 10. Basi karibu mtumishi kwa ajili ya somo la Yohana Mtakatifu, Injili ya Yohana Mtakatifu ile sura ya 14 kuanzia ule mstari wa kwanza na hata ule wa 4.
Yohana Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa sura ya 14 mstari wa kwanza mpaka ule wa 4, neno la Mungu linasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo nisingaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Mstari wa 4, nami niendako mwaijua njia. Amina.
Amina sana. Bwana apewe sifa. Neno la Mungu linatuasa kwamba Mungu yupo pamoja nasi, atafanya neno lake, na neno lake linasema kwamba usifadhaike. Bwana apewe sifa. Yamkini unapitia nyakati tofauti tofauti sasa hivi. Yamkini changamoto ya kifamilia, changamoto ya uchumi, changamoto ya yote ile, changamoto ya kiafya ambayo unapitia, lakini neno la Mungu siku ya leo linakwambia kwamba usifadhaike. Katika nyakati zote hizo usifadhaike. Mungu bado yuko pamoja nawe. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo tusifadhaike kwa kuwa Mungu wetu yeye ni mwaminifu. Mungu wetu sisi ni mwaminifu. Bwana apewe sifa. Kile kitabu cha Marko Mtakatifu, karibu mtumishi.
Amina. Marko 13:11.
Marko Mtakatifu sura ya 13 mstari wa 31.
Marko 13:31 nasema, mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe.
Amina. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linatuambia kwamba mbingu na nchi zitapita. Bwana apewe sifa. Lakini neno la Mungu halitapita kamwe. Yamkini hiyo shida ambayo inakusumbua wakati huu, unaweza ukaona kwamba ni shida ambayo inakuumiza sana. Lakini nipende kukuambia kwamba bado kitambo kidogo tu utafurahishwa. Bwana apewe sifa. Kwa kuwa Mungu wetu, neno la Mungu linasema kwamba mbingu na nchi zitapita. Vitu vyote hivi ambavyo unaviona sasa, matatizo yote ambayo yanakukuta wakati huu yatapita, na nyakati ambazo za furaha zitakuja pia. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo tusiumizwe kwa nyakati ambazo tupo nazo sasa hivi. Usiumizwe na dunia. Chukua hatua na kuweza kujikabidhi mbele za Mwenyezi Mungu. Bwana apewe sifa. Kwa kuwa yote haya yanapita, lakini neno la Mungu halipiti kamwe.
Neno la Mungu siku zote linasimama. Bwana apewe sifa. Karibu mtumishi kwa ajili ya kutusomea Mathayo Mtakatifu sura ile ya 7 kuanzia ule mstari wa 7 na hata ule wa 8.
Neno la Mungu kwenye kitabu cha Mathayo 7 mstari wa 7 mpaka wa 8. Anasema mstari wa 7, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Mstari wa 8, kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa.
Amen. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Neno la Mungu linasema kwamba ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa katika hatua yote ile ambayo unapitia, endelea kuomba, usikate tamaa, mtumishi wa Mungu. Katika nyakati zote ambazo unapitia, endelea kuomba, kwa kuwa neno la Mungu nasema ombeni nanyi mtapewa. Kwa hiyo usichoke kwenda kwa Mungu wako kila wakati, usichoke kwenda kwa Mungu mara kwa mara, kwa kuwa neno la Mungu ni linafanya ipasavyo. Neno la Mungu, Mungu wetu sisi ni mwaminifu. Kwa hiyo anaposema kwamba ombeni nanyi mtapewa, kwa hiyo unapoenda mbele za Mwenyezi Mungu na kumuomba, unamwambia Mungu nifanyie kitu fulani, nenda kwa uaminifu ukiamini kwamba Mungu anafanya. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wapendwa, katika nyakati hizi ambazo tuko sasa hivi, haijalishi unapitia moment gani, wewe chukua hatua tu ya kumkabidhi kwa Mwenyezi Mungu. Yaani chukua tu hiyo swala likabidhi kwa Mwenyezi Mungu, naye Mungu atafanya. Mungu atanyosha mapito yote. Mungu atanyosha njia. Bwana apewe sifa. Kuna nyakati njia hazionekani kabisa. Kuna nyakati hauoni hata uelekee wapi, lakini Mungu yupo. Kama Mungu wetu yupo, manake alipo yeye yote yanawezekana. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu, karibu. Mathayo Mtakatifu ile sura ya 11 mstari wa 28.
Nitasoma Mathayo Mtakatifu 11 mstari wa 28. Biblia inasema, "Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha." Biblia inasema, "Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha." Amen.
Amina, mtumishi, barikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Mungu amesema kwamba njooni nyote mwenye kulemewa na mizigo ya dhambi, nami nitawapumzisha. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Yamkini leo hii yupo ndani ya IPT, lakini hauelewi utatoboa vipi, kwa sababu unaweza kuwa na changamoto ya kiuchumi, uelewi utavuka vipi. Unakuta mfuko wako hata utoshi, lakini uelewi utavuka vipi. Lakini Mungu anasema njooni kwangu nyote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapokutana na changamoto yote ile katika hichi kipindi cha IPT na hata baada ya IPT na hata kwenye maisha yako, neno la Mungu linasema katika nyakati zote hizo tuende kwake. Haijalishi tupo na mzigo namna gani, lakini neno la Mungu linatuasa tuende kwake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usichukue hatua nyingine, mpendwa wa Mungu, ukachukua hatua nyingine kwenda kwa njia ambazo hazistahili. Usichukue namna nyingine yote ya kufanya isipokuwa chukua hatua moja tu ya kwenda kwa Mwenyezi Mungu. Bwana apewe sifa. Mwambie Baba, nina shida. Sema na Mungu wako, ndipo Mungu atapoweza kusikia na mambo yako yote, yale mahitaji yako yote yatafanikiwa. Bwana apewe sifa. Jina la Yesu lihimidiwe. Basi karibu mtumishi wa Mungu katika kile kitabu cha Nabii Isaya sura ya 41 mstari wa 10.
Bwana Yesu asifiwe. Isaya 41 mstari wa 10, nitasoma kwa msaada wa Bwana. Usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam, nitakusaidia, naam, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Amen.
Amen. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema kwamba atakutia nguvu na atakusaidia. Kwa hiyo katika nyakati zote zile, iwe ni kesi za masomo, iwe ni kesi za familia, kesi zote zile, kesi ya namna yote ile, Mungu anasema kwamba atakutia nguvu naye atakusaidia. Kwa hiyo katika nyakati yote ile, amini kwamba Mungu atakutia nguvu na yeye atakusaidia. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Basi Hebu mtumishi tusomee, karibu mtumishi Gabriel tusomee katika kile kitabu cha Nabii Isaya ile sura ya 43 mstari wa 18 na hata ule wa 19, na Daudi utatusaidia kusoma katika kile kitabu cha Mithali ile sura ya 8 mstari wa 17. Na tutaenda kumalizia, tutaomba mtumishi wa Mungu Angel utatusomea katika kile kitabu cha Nabii Yeremia ile sura ya 33 mstari wa kwanza, na Damkayange utatusaidia pia, utatusomea kile kitabu cha Yoeli 2:21. Karibu mtumishi tusomee katika hicho kitabu cha Nabii Isaya sura ya 43 mstari wa 18 na hata ule wa 19.
Kitabu cha Nabii Isaya sura ya 43 mstari wa 18, neno la Mungu linasema ya kwamba usiyakumbuke mambo ya kwanza wala msiyatafakari mambo ya zamani. Amen.
Amen. Bwana apewe sifa. Somo linasema kwamba inuka uangaze au arise and shine. Bwana apewe sifa. Neno la Mungu linasema kwamba msiyakumbuke mambo ya kale wala msiyatafakari mambo ya zamani. Tazama sasa nitafanya neno jipya. Bwana apewe sifa. Amini kwamba Mungu anaenda kufanya neno jipya katika msimu huu wa IPT. Amini kwamba Mungu anaenda kufanya neno jipya juu ya maisha yako katika hichi kipindi cha IPT. Kwa hiyo endelea kuliamini neno la Mungu kwamba amini kwamba Mungu anaenda kufanya neno jipya katika hichi kipindi cha IPT. Maana yake yale yote yaliyopita, semester zote zilizopita, wewe kama ni first year, sisi ni first year. Semester zote ambazo zimepita, semester ya kwanza imepita, ilikuwa ni msimu mwingine. Semester ya pili ikapita, ni msimu mwingine. Na sasa tupo kipindi cha IPT. Neno la Mungu linatuhimiza kwamba tusiyakumbuke mambo ya kale wala tusiyatafakari mambo ya zamani. Mungu atafanya neno jipya juu ya maisha yetu. Kwa hiyo tukae tukiamini kwamba hakuna neno jipya ambalo linaweza likatokea ndani ya maisha yetu pasipo sisi kuamua. Kwa hiyo yatupasa sisi kama watumishi tuamue, ndipo neno jipya litokee katika maisha yetu. Bwana apewe sifa. Hakuna kitu kipya ambacho kinaweza kikatokea ndani ya maisha yako. Hakuna neno jipya ambalo linaweza likatokea katika huu msimu pasipo wewe kuamua. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo kuamua kwako ndipo unapoenda kutengeneza neno jipya ndani ya maisha yako. Kuamua kwako ndipo msimu huu wa IPT unapoenda kuwa na faida kwako. Ukiachana na masomo, mambo mengine yote ya kiroho, ukiamua pia ndipo hichi kipindi ambacho kinaenda kukusaidia wewe na kuwa na neno jipya. Lakini pasipo kuamua, hilo neno jipya halitatokea. Bwana apewe sifa. Kwa sisi kama Wakristo, sisi kama wapendwa, tujue kwamba pasipo kuamua sisi wenyewe kuchukua hatua ya kuamua, hilo neno jipya halitatokea. Kwa hiyo yatupasa sisi tuamue, ndipo neno jipya litokee ndani ya maisha yetu. Kwa neno la Mungu nasema kwamba msiyakumbuke mambo ya kale wala msiyatafakari mambo ya zamani. Tazama sasa nitafanya neno jipya. Amini kwamba Mungu anaenda kufanya neno jipya juu ya maisha yako. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Taomba yule mtumishi ambaye nimwambia kwamba asome kitabu cha Yeremia, Nabii Yeremia 33 mstari wa kwanza. Karibu atusomee.
Yeremia 33 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, tena neno la Bwana likamjia Yeremia mara ya pili hapo alipokuwa kali amefungwa katika uwanda wa walinzi, kusema, Bwana alitendaye jambo hili, Bwana aliumbaye ili alithibitishe, Bwana ndilo jina lake, asema hivi, niiteni nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Amen.
Amen. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema kwamba niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo katika nyakati zote zile ambazo unapitia, nyakati yote ambayo utaguswa nayo, nyakati yote ambayo itakuface katika maisha yako, mwite Mungu naye atakuitikia. Bwana apewe sifa. Usichukue hatua nyingine. Sometimes unaweza ukaenda kwa watu ukalia sana, ukaambia watu wakusaidie, lakini watu wasio na msaada kwako, isipokuwa Mungu tu peke yake ndo anaweza kafanya. Bwana apewe sifa. Sometimes kulilia lilia watu nao inakuwa ni sio nzuri, haijakaa sawa. Lakini jambo sahihi ambalo unaweza ukafanya katika nyakati zote ambazo unapitia, jambo sahihi na hatua ambayo ni njema ni kwenda kwa Mwenyezi Mungu na kumwambia Mungu, naomba unisaidie. Unamuita Mungu wako na yeye Mungu atafanya Naye atakuitikia. Bwana apewe sifa. Yale yote ambayo yapo kwenye moyo wako yatayajibu kwa wakati. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema kwamba Mungu hachelewi wala hakawii. Yeye ni mwaminifu na anajibu kwa wakati. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo tuamini kwamba katika nyakati zote zile tuendelee kumuita Mungu. Haijalishi ni nyakati ya namna gani ambayo utaface nayo. Haijalishi ni hatua gani ambayo umepita nayo. Haijalishi aidha kwenye masomo, haijalishi imekaaje kaaje, lakini kwa namna yote ile amini kwamba Mungu anafanya. Kwa hiyo jambo ambalo unaweza ukachukua ni kumuita Mungu. Tafuta engo yako, muombe Mungu. Mwambie Mungu, naomba unisaidie. Naye Mungu atanyosha mapito yako. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Karibu mtumishi. Mithali ile sura ya 8 mstari wa 17.
Bwana Yesu asifiwe.
Ile sura ya 7, ile sura ya 8 na mstari wa 17, maneno ya Mungu anasema, nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona.
Amen. Bwana apewe sifa. Na wanitafutao kwa bidii wataniona. It means kwamba ukiweka bidii, ukiweka jitihada katika kumtafuta Mungu, naye Mungu ukimtafuta Mungu, ukiweka jitihada katika kumtafuta Mungu, naye Mungu utamuona katika nyakati yote ile. Mungu ataonekana katika nyakati yote katika maisha yako. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo yatupasa sisi kama Wakristo, sisi kama watumishi tumtafute Mungu kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Karibu mtumishi wa Mungu, tusomee katika kitabu cha Yoeli ile sura ya 2 mstari wa 21. Yoeli sura ya 2 mstari wa 21.
Amina. Naenda kusoma neno la Bwana nasema katika kitabu cha Yoeli 2:21. Ee nchi, usiogope, furahi na kushangilia, kwa kuwa Bwana ametenda mambo makuu.
Amen. Bwana apewe sifa. Leo neno la Mungu nasema kwamba e nchi usiogope, furahi na kushangilia kwa kuwa Bwana ametenda mambo makuu. Bwana apewe sifa. Leo hii tuko mahali hapa katika ibada hii. Hebu simama kwa miguu yako ukamwambie Mungu kwamba e nchi, nchi ni wewe, usiogope, furahi na kushangilia kwa kuwa Bwana ametenda mambo makuu. Bwana Yesu asifiwe. Nenda kamweleze Mungu, nenda kaseme na Mwenyezi Mungu. Na unapoenda kutoka mahali hapa, usitoke na huzuni, usitoke kwa kufadhaika, kwa sababu tayari umeshakutana na Mungu, umeshamwambia Mungu. Maana kama umeshasema na Mwenyezi Mungu, kinachofuata ni furaha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tenda kuimba ule wimbo, You are Yahweh, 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 Alpha and Omega. You are Yahweh, Alpha and Omega.
Oh, see you are Yahweh.
You are Yahweh, Katika hichi kipindi chote hatutafadhaika, na tunaenda kumwambia Mungu kwamba natamani nikuone. Mungu aonekane ndani ya maisha yetu, ajidhihirishe katika kila hatua, ajidhihirishe katika kila ratiba. Natamani nikuone.